Asubuhi ya leo inasema namna gani Yesu alivyotufungua. Sasa nukta ya kwanza inasema alitufungua kwa kutuvuta kwake. Iko Yohana sura 12 shairi ya 32 mpaka 38.
Nasomeka kama ifuatavyo: Nami kama nikinyanyuliwa juu ya dunia,
Ndiyo. Nami kama nikunyanyuliwa juu ya dunia
nitakokota watu wote kwangu.
nitakokota. Na ingine Swahili ilisema nitavuta watu wote kwangu. Ndiyo.
Alisema maneno haya akionyesha ni mauti gani ambayo atakufa.
Yesu alisema maneno haya akitabiri, akionyesha maiti gani atakayokufa. Ndiyo.
Basi makutano wakajibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo anakaa hata milele.
Wakamjibu makutano, kwa nini unasema maneno haya? Sisi tumesoma katika Torati na kusikia kwamba Yesu anakaa hata milele. Ndiyo.
Na namna gani unasema ya kama mwana wa watu anapaswa kunyanyuliwa?
Na huyu mwana wa watu mwenye atakaa milele njoo wa wapi na wewe unatafuta kwenda?
Nani?
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia nini?
nuru ingali pamoja nanyi kwa saa kidogo, mtembee mungali munayo ile nuru,
Ndiyo. Yesu akawajibu akasema, nuru ingali nanyi kwa saa kidogo, mujitahidi sana kutembea katika nuru. Ndiyo.
giza lisiwashinde,
Kwa sababu giza isiwashinde.
sababu yeye anayetembea katika giza hajui pahali anapokwenda.
Kwa sababu yeye anayetembea katika giza ajue mahali anapokwenda. Ndiyo.
Mungali muna nuru, muamini nuru, mpate kuwa wana wa nuru.
Mungali muna nuru, muamini nuru, mupate kuwa wana wa nuru.
Yesu alisema maneno haya, akaondoka akajificha kwao.
Yesu alisema maneno haya kisha akaondoka akazificha. Ni neno la Bwana, tunaweza kushangilia kwa asubuhi ya leo.
Amen.
Kwa nini unasema utaondoka na ijapokuwa manabii walisema Yesu Kristo atakayekuja atadumu milele, atadumu milele? Kwa nini wewe unataka kuondoka? Wakati sije nasema namna gani Yesu alivyotufungua, andiko la kwanza tunasema alitufungua kwa kutuvuta kwake. Neno ya kufungwa, neno ya kufunguliwa inatokana na neno tu kwa wafungwa. Hakuna kufunguliwa kama haukufungwa. Na mashairi ya jana ilisema kwamba tulikuwa tumefungwa, tulikuwa katika giza, lakini Kristo alituhamisha, alitufungua katika giza, alitufungua katika laana, alitufungua katika balaa na mikosi yote. Lakini Yesu alisema mwanadamu haezi weza kufunguliwa bila yeye kufahamu kweli, kwa sababu iko andiko kufuatana na kichwa ya somo yetu, tunahitaji kufunguliwa, lakini Yesu alisema iko watu ni sharti wafahamu kweli, na ile kweli itaweka nini? Na ile kweli itaweka nini? Iko andiko la Yohana sura 8 shairi ya 31, tutalisoma. Hakuna kufunguliwa bila kufahamu kweli. Hakuna kuwekwa huru bila kufahamu kweli. Hakuna kutoka katika giza kama haujafahamu kweli. Hauwezi toka ndani ya makosa kama haujafunuliwa kweli ya Mungu. Unaposikia kweli gisi Mungu alikufa, gisi Mungu aliteswa kwa Kwa ajili yako. Ile ukweli inaangazia akili yako na ile inasababisha wewe kufunguliwa. Yesu alisema nini katika Yohana sura 8 shairi ya 31 36?
Basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao walimwamini,
Yesu siku moja alikutana, ilikuwa kusanyiko, Wayahudi wakamfuata. Yesu akawaambia nini?
kama mkikaa katika neno langu,
Kama mukikaa, kila yule anayetaka kufunguliwa inakubidi ukae katika neno la Bwana. Ndiyo,
nanyi mtajua kweli,
nanyi mtajua kweli,
na kweli itawaweka ninyi huru.
na hiyo kweli ambayo mtayafahamu itawafungua ninyi kutoka makosa, kutoka nguvu za shetani, kutoka nguvu za giza, kutoka lahana, kutoka bala. Nanyi mkifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Ndiyo.
Walimjibu, tuko uzao wa Abrahamu,
Wakamjibu, shie tulizaliwa na Abrahamu,
wala hatujakuwa katika utumwa wa mtu wakati wowote.
wala hatujawahi kuwa mtumwa wakati wowote wala wa mtu yeyote.
Namna gani unasema mtakuwa huru?
Ndiyo. Namna gani unasema unakuya kutufungula? Ndiyo.
Yesu akawajibu, kweli kweli ninawaambia,
Yesu akawajibu, kweli kweli ninawaambia ninyi,
kila mtu anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi,
kila mtu anayefanya makosa inasababisha yeye ni mtumwa wa ile makosa.
na mtumwa hakai ndani ya nyumba siku zote,
Ndiyo. Na mtumwa hawezi kutulia, yeye ni kupita pita tu, leta savo, leta omo, uende kumai, uende fanya hiki. Mtumwa akai nyumbani. Ndiyo.
lakini mwana anakaa siku zote.
Lakini mtoto wa patro yeye anatulia siku zote.
Kama mwana basi anawaweka ninyi huru,
Kama mimi Yesu nimewaweka huru,
mtakuwa huru kweli.
mutakuwa huru kweli kweli. Hivi mwenye kufungua watu iko Yesu Kristo yeye mwenyewe. Hivi tunahitaji kuamini Yesu kwa sababu yeye ndio chanzo cha kufunguliwa kwetu, cha kuwekwa huru. Mtakapofahamu kweli, na ile kweli itawaweka huru. Sasa ile kweli yenye Yesu alitafuta kufahamisha watu ili wafunguliwe njo kweli gani? Hapa tukileta maelezo namna Yesu alivyoleta ukweli, namna Yesu alivyoeleza ukweli ya kifo chake, tunaingia sasa katika ujumbe wetu katika Mathayo sura 26 shairi ya 20 mpaka 23. Yesu akileta ukweli, akieleza ukweli ya mambo, akieleza namna atakavyokufa na nani mwenyewe atamsaliti. Twende kwa ile andiko tukifungua Mathayo. Ishapokuwa tuliisoma, lakini kuna mambo ambayo ninafuatilia hapo ndani. Tuliisoma jana katika meza ya Bwana hii andiko ya Mathayo 26 20 mpaka 23. Yesu hakifungua watu kwa njia ya kuwaeleza kweli. Maneno haya Yesu alisema akitaka kufungua wanafunzi ili wafahamu kweli ya mambo gisi itatembea, namna atakavyokufa na ni nani atakayemtoa, ili labda mwenyewe atasikia hii ujumbe anaweza badilisha msimamo wake kusema hii mpango yenyewe nilikuwa nayo mara moja mimi nageuka kwa sababu ya kweli ambayo nimeambiwa kwa jioni ya leo. Basi leta usomi inasema namna gani?
Basi wakati magharibi ilipokuja,
Wakati ya magharibi ilipotimia, ndiyo.
akaketi kwa chakula pamoja na wanafunzi wake 12.
Ndiyo.
Na wakati walipokuwa wakikula, akasema, kweli ninawaambia ninyi, mmoja wenu atanitoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumwambia mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye anayechovya pamoja nami katika sahani, huyo ambaye atanitoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwana wa watu anakwenda zake kama ilivyoandikiwa Juu yake, lakini ole wake mtu yule anayetoa mwana wa watu. Ingalikuwa heri kwake yule mtu kama asingalizaliwa.
Achia pale. Yesu alisema maneno mazito. Alisema kwa shairi la 20, alisema ninajua kati yenu, mimi nataka kuwaambia kweli. Kama mko nasikia mimi nasema ndakufa, ndakufa, ndakufa. Na mara tena Petro alimuonya usiseme maneno haya. Maneno gani huko nasema kama kokota nyuma. Lakini mimi nataka kuwaeleza kweli kwamba katikati yenu njo kulishapatikana mtu mwenye alienda kuniuzisha. Sasa somo hii Biblia inasema ilileta huzuni, wanafunzi waliingiwa na baridi, wanafunzi waligazibika, walihuzunika sana wakisikia kwamba katikati yao kuko mtu mmoja mwenye anajituma kwenda kula makuta juu ya Yesu. Sasa Yesu akawaeleza kweli yote, namna atakufa na mwenyewe atamtoa. Kwa nini Yesu alete ujumbe hii? Kwa nini Yesu afunule maneno hii? Yesu alileta hii ukweli kwa sababu alitaka kufungua wanafunzi yake mwenye anapatikana ndani ya hii hali, akigunduliwa kama alishavumbuliwa, anaweza kubadilisha msimamo wake. Anasema basi sitaificha. Mimi najua kuko ndugu mwalisha panga kunisaliti, alishakula pesa juu yangu. Acha niwakusanye niwaeleze ukweli ya mambo yote, labda atakaposikia na kusema ah, kumbe walishanivumbula. Mara moja anasema basi Yesu pardon, mimi ndio nilikula ile franga ya batu. Ilikuwa sababu ya ile ujumbe, akitaka kufungua wanafunzi wake, akiwaeleza ukweli yote. Hii somo wenyewe waliandika Agano la Kale ndio walikuwa wanatumia terme wanaita damu ya hisopo. Hii somo ya Yesu ilikuwa kama koto mumasikio kusafisha uchafu. Ilikuwa napita kama damu ya hisopo kwenda kontrole uchafu ambao iko ndani ya wanafunzi. Na Mungu alitaka aweze kugundua mtu mubaya ni gani katikati yao mwenyewe atamsaliti Yesu. Hii somo ya ile siku ilitafuta kuambia wanafunzi kila mtu azichunguze mwenyewe. Kwa sababu andiko inasema alipomaliza ujumbe umoja umoja akaanza pita. Iko mie, haikukuwa somo ya kutupiana kusema vraiment ujumbe ya leo ni ya fulani. Hapana, ile somo ya ile siku ilikuwa Yesu kutosha macho ya wanafunzi kwa watu na kwa wengine, kila mtu ajitazame mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu azichunguze, achunguze roho yake mwenyewe, kama roho yake iko sawa ala roho yake imeharibika. Hii somo ilikuwa makali. Sasa wakati tunasoma hii andiko, na ijapokuwa tuliisoma jana, mara na mara wakati tunaleta somo ya usaliti na kifo ya Yesu Kristo, watamtoa, akili yetu yote mara moja inaendaka kwa Yuda. Na walipokuwa wakisoma kwa asubuhi ya leo, akili yako ilisema nini? Mara moja watu wanasema lakini Yuda naye, lakini Yuda. Mara moja tu andiko itakuwa yaisha, lawama yote, buchafu yote, mizigo yote, shida yote inaenda kwa Yuda. Lakini mimi narejea nikiwaambia somo hii haiko ya Yuda. Ujumbe wa asubuhi wa leo haiko ya Yuda. Ni somo ambao inatuhusu sisi. Ni ujumbe ambao inakuhusu wewe. Usiende kusukumia Yuda kusema na yeye vrema mtu mzima mwenye alikuwa anachunga pesa, mtu mzima mwenye alitembea na Yesu na iko nasikia maneno koma anaweza kufanya hivi. Tutoshe macho kwa Yuda. Hii somo uirudishe ukijichunguza mwenyewe katika mwaka hii, katika mwezi hii, katika juma hii, unapanga mambo gani kwa ajili ya Yesu Kristo? Unakusudia nini kwa ajili ya Mwokozi? Eske ulizo na kuja au ya kula pesa kule mkartie juu ya kumsaliti Yesu?
Wewe ndio niko nauliza, haiko Yuda. Yuda haiko hapa katikati yetu. Kwa nini tumbebeshe mizigo? Alitoa, alisaliti, alisaliti. Wewe kwa asubuhi ya leo hauyakula pesa kule, hauyakula na shiga ya watu kule, hauyakula na kabelo ya watu kule, kwamba utauzisha Yesu. Watu wangapi wanasaliti Mwokozi? Wenyewe wanajiita Wakristo, wanajiita watu ya Mungu. Watu watoshe macho kwa Yuda. Yesu alitaka kila moja azichunguze mwenyewe. Tukifanya checking ya wasaliti, mtavumbula kama Yuda haiko yeye peke. Tukifanya tu checking nasema mbo tunataka contrôler entre nous shia wa Kristo wa hapa Katindo, wangapi ni wasaliti, wanasaliti Mwokozi mchana na usiku, mtavumbula kama haiko Yuda yeye peke. Ndio maana hii somo haiko kwa Yuda, hii somo iko kwetu leo, inatuhusu sisi. Kwa sababu andiko lisema kila mwenye kufanya makosa anasulubisha Yesu mara ngapi? Tuko naongea na nyinyi, mnitazame. Kila mwenye kufanya makosa, kila mwenye kufanya dhambi na wenye dhambi, wakati wanafanya makosa yao ni kama kumrudisha Yesu mara mbili kumsalaba. Sasa entre wao na Yuda, nani msaliti? Watu wanafanya makosa huko barabarani, sokoni, wapi, njiani, mnafanya makosa. Sasa nani mwenye tutaimpite kwamba alisaliti Yesu? Watu wengi wanahusisha Yesu juu ya mambo kidogo kidogo. Watu wanafanya makosa juu ya kuwapropose vitu vidogo vidogo ambavyo haviwezi kuwasaidia. Ingawa Yuda alifanya hivi, tungemuuliza Yuda, angesema basi na mimi nilikuwa krize, na mimi ningalifanya nini? Ilibidi niuzishe ucho, lakini nilijua kwamba gisi anakuwaka pomba atajitosha muhimu tena. Angeweza kuleta maelezo. Na we maelezo gani unaweza kutupatia wakati unafanya makosa? Wakati unasaliti Yesu, mpaka watu wanasema huyu anasomeaka wapi? Kweli mama, unaenda kukanisa, ukisikia ile terme pale ulishafanya kitu kenye hakifanani na wenyewe wanaenda kukanisa. Pale ulishasaliti Mwokozi. Wewe ambao ulijiita Mkristo, lakini matendo yenyewe unafanya iko ya usaliti. Onyo kwa asubuhi ya leo, usiwe msaliti, usiwe mwenye kukula pesa kwa ajili ya Yesu Kristo ili umuuzishe. Mtu anakuja katika duka yako, anakupatia, unasema hii bei ya hii kartoni ni dolari. Kisha bahati mubaya anapitizia hapo 5000 francs. Mara moja unasema iko riski. Ile haiko riski. Pengine aliweka tu kwa kukutantia kiwa hapa wanasema niko watakatifu. Wewe haujui kama ni mtego. Lakini unapoibeba mara moja ulishatangaza sema hapa hakuna mtu, hapa hakuna Mkristo. Wangapi wanasaliti Yesu? Wangapi wanasaliti Yesu? Nukta ya pili. Faida gani tunapata wakati tunapovutwa na Mwokozi? Wakati Yesu anapotukokota kwake. Andiko la ingilio lilisema atakapoinuliwa juu atavuta watu wote kwake. Sababu gani? Baada ya kuvutwa na Mwokozi, baada ya kukokotwa na Mwokozi, tunapata faida gani? Ya kwanza, ifahamike kwamba mahali palipo na msaada pekee katika ulimwengu ni kumsalaba ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu atakapoinuliwa, Biblia inasema atakokota, atavuta watu wote kwake. Na ile jioni siku ya Pasaka alivuta wanafunzi, alikusanya wanafunzi, alikokota wanafunzi. Na asubuhi ya leo Yesu anakuvuta kwake uje kumsikia. Ndio sababu uko pale. Sasa tunafaidia nini? Kia kwanza niliandika, tunapovutwa na Mwokozi tumepata uzima. Katika kuvutwa na Mwokozi tunapata msamaha wa dhambi.
Katika kuvutwa na Mwokozi tunapata haki bure. Katika kuvutwa na Mwokozi tunafunguliwa kutoka makosa. Tutupe macho katika Mathayo sura 24, 28 mpaka 31. Sisi wote wenye wako na Biblia tufungue Biblia yetu, tufatane katika usomi haya. Faida gani tunapata baada ya kukokotwa kuwa karibu na Yesu mara na mara? Tunapata faida gani? Katika Mathayo 24, 28 mpaka 31. Msomaji wetu akitusomea shairi moja kwa moja.
28.
Ndiyo.
Kwa maana pahali maiti inapolala, pahali tai watakapokusanyika. Lakini mara moja nyuma ya mateso ya siku zile,
Lakini mara moja nyuma ya mateso mengi, ndiyo,
jua litatiwa giza,
jua litatiwa giza,
wala mwezi hautaona nuru yake, hautatoa nuru yake, na nyota zitaanguka toka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika.
ndiyo,
Alafu alama ya Mwana wa Watu itaonekana mbinguni, na mataifa yote ya dunia wataomboleza, nao wataona Mwana wa Watu akikuja katika mawingu ya mbingu pamoja na uwezo na utukufu mkubwa.
ndiyo, ndiyo.
Huu wa mbingu mpaka mwisho ule.
Achia pale. Yesu alileta maneno mazito. Hii andiko sasa nilikuwa nasoma usiku. Yesu akieleza faida ya kuwa karibu naye. Hii shairi ya Mathayo inafasiriwa kwa sehemu tatu, iko na tafsiri ya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Yesu anaeleza tai, mnaijua kama ni ndege. Anasema hivi, kwenye mnaona tai iko nazunguruka madao, unaona tai haitokee iko parcele, iko tu nazunguruka. Biblia inasema make pale ishaona quelque chose, make pale ishaona maiti ya nyama. Ilikuwa mfano yenye Yesu alileta. Kitu cha pili alisema, hautaona tai inajikusanya mahali fulani kama ile mahali hakuna faida yenye watafaidia. Ukiuliza mwanadamu juu ya maiti ya nyama atasema ile ni mzoga, ile ni maiti. Mimi tukiuliza tai, yeye atasema hapa ni chakula, hapa ndio kwenye mimi napatiaka faida. Yesu anasema haitawezekana ukute tai iko nazunguruka kwenye hakuna faida. Yesu akieleza tai ni nani na ile maiti ni nani. Yesu alieleza kwamba tai iko nyinyi wa Kristo na yeye ni maiti. Ni kwamba Wakristo watazunguka karibu na Yesu mara na mara, wakifaidia, wakitosha neno la kuwabariki, neno la kuwafungua karibu na Yesu. Kitu cha pili, mimi nakuuliza, mahali kwenye unapataka faida, tunatoka kutai tunaenda kumutu. Wewe mtu kwenye unapata faida mara na mara, haiko tu kwenye unashindaka, akili yako inaweza toka pale. Kwenye faida iko, kwenye unapataka faida, hata kwa hali ya kibinadamu ni nafasi kwenye unapasha kuwa naenda mara na mara, hauwezi patoka. Kitu ya pili kenye kinatuacha tunakonsantre na kuvumilia na kulamukia makazi yetu na wengine hawako hapa, yenye tunatafuta nini? Iko faida. Hautatoka mkazi yako kwenye unaingizaka faida. Lakini andiko hili Yesu akilileta, tafsiri ya pili, Yesu alileta andiko hili akitafuta kueleza, akitafuta kuleta picha ya mwisho ya dunia kama vitaendaka namuna gani. Mwisho ya dunia vitaendaka namuna gani? Yesu alileta andiko hili akitaka Aonyeshe kwamba mwisho ya dunia itaenda namna gani. Turudie twende kuluka, tukipata picha kamili kama Yesu alitafuta kusema nini. Twende katika Luka sura 17 shairi ya 24 37. Mahali tai watakapokusanyika, hapo mjue kwamba maiti iko pale. Mjue pale kuna faida. Hauwezi weza kukusanyika kwenye hakuna faida. Wakristo wenzangu, kwa asubuhi ya leo tukijua kwamba kwa Yesu Kristo kuna faida, hatuwezi kutoka karibu naye. Hatuwezi choka kukusanyika mara na mara, tukijua kwamba kwa Yesu tunafaidia vitu, tunafaidia uzima, tunafaidia msamaha wa dhambi, tunafaidiwa kufunguliwa kutoka katika giza. Tukijua faida ambayo iko karibu na Yesu, hatuwezi toka karibu naye. Hivi andiko lilisema mahali mtaona tai, mjue kama maiti iko pale. Sasa akili yetu sana tuifokalize kutai, mahali kwenye tai itakuwa, mjue kama pale kuko quelque chose, kuko faida. Luka alisema nini katika sura 17 24 mpaka 37?
Kwani kama lalo linavyoshuka upande mmoja wa mbingu na kukaa hata upande mwingine wa mbingu, ndivyo mwana wa watu atakavyokuwa katika siku yake.
Aha. Ndio. Pale Yesu anaeleza sasa namna itakavyokuwa siku ya mwisho. Ndio.
Lakini sharti ateswe maneno mengi kwanza
Sharti Yesu Kristo ateswe maneno mengi kwanza, ndio.
na kukataliwa na kizazi hiki.
Na Yesu atakataliwa na kizazi hiki, ndio.
Na kama ilivyo siku za Noa,
Na kama ilivyokuwa siku za Noa,
ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa watu.
na kama ilivyo siku za Noa, ndivyo itakavyokuwa siku ya mwana wa watu. Ndio.
Walikula, walikunywa, walioa, waliolewa, hata siku ile Noa alipoingia katika safina.
Aha. Aha. Walioa, waliolewa. Iko hivi, andiko linatafuta kusema wakati Yesu atakaporudi, Yesu mwenyewe anasema atakuta watu wako mu distraction ya wakati ya Noa, kwa sababu anaturudisha nyuma. Mnakumbuka wakati ya Noa namna watu walijicomporte na akili yao walifokalize kunini na shughuli zao na vyenyewe vilizunguruka mwakili mchana na usiku ilikuwa nini? Anasema ilikuwa kujenga, ilikuwa kuuza vitu, ilikuwa kuuzisha, ilikuwa kuoa, ilikuwa kufanya nini? Kuolewa kama wakati yetu. Sasa mwa ile fage njo Yesu atachomoka na tuko hata mwarusi ya mtu mmoja hivi. Sijue kama tutajicomporte namna gani kama Yesu anachomoka na we uko muduka na wateja. Kama Yesu anachomoka na we njo munjia ya kwenda kwenye kazi yako. Anasema ile hali vile ndio itakuwa. Endelesha andiko.
Na gharika ilifika
Ndiyo.
ikawaangamiza wote.
Gharika ilifika na watu wako mwarusi. Gharika ilifika watu wiko mjenzi. Gharika ilifika na wengine wako Burundi na wengine wako mahali popote. Gharika ikachomokea watu. Ndiyo.
Tena kama ilivyokuwa siku za Loti,
Kama ilivyokuwa siku za Loti,
walikula, walikunywa,
watu walikuwa wako na kula, watu wako na kunya masikre, walinunua vitu, manguo na kila kitu, waliuzisha vitu, walipanda, wakajenga manyumba na magorofa.
walinunua, waliuza, walipanda, walijenga. Lakini siku ile Loti alipotoka katika Sodomu,
Lakini siku ile Loti sasa aliondosha mguu yake Sodoma, ndio
moto na kiberiti zikatoka kwa mbingu
moto ya kiberiti ikatoka kwa mbingu
zikawaangamiza wote.
ikaangamiza watu wote.
Kama vile itakuwa siku ile atakapofunuliwa Mwana wa Watu.
Vile vile ndio itakuwa wakati Kristo atakaporudi, watu watakutaniwa, wako ma distraction, kila mtu kungambo yake, awajali kukusanyika, awajali Kusogelea maiti ya Yesu Kristo, hawajali kukuwa karibu na Yesu. Kila mtu anajali shughuli yake. Yesu atakuja, Yesu anarudi. Ndiyo andiko linasema nini?
Katika siku ile yeye aliye juu ya dari ya nyumba na vyombo vyake ndani ya nyumba asishuke kuviondoa.
Ndiyo, ndiyo. Yesu anasema hivi, siku ya mwisho itakuwa hivi prosi. Wewe huko mtu unapigaga shamba. Sasa huko juu huko na misumari iko chini, pengine na marto na vitu vingine, sasa huko kule juu. Sasa Yesu anarudi. Wanasema hakuna muda ya kusema nishuke, uniesikize, nitwale ile marto nirudishe mahali pake, njoo ujue kunichukua. Anasema hakuna muda ya mwenye iko juu ya dari kusema ashuke na vyombo iko chini, ashuke kuichukua. Leta andiko.
Vile vile naye aliye katika shamba asirudi nyuma.
Ndiyo. Na mwenye atakuwa kushamba atabakilia kule kule. Ndiyo.
Kumbukeni mke wa Loti.
Achia pale. Tutaendelea. Ile verse mu Biblia yako iko ka verse kama mfupi sana. Iko chapitre combien? 32. Iko na maneno kidogo. Na vile vile mwenye atakuwa katika shamba hatapata muda ya kurudi nyumbani wakati Kristo anakuja. Akaleta tire ya pili ku verse 32. Kumbukeni mke wa nani?
Wa Loti.
Sasa ibada ya jana ilisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Wakati nilisoma hapa nilisema sasa mke wa Loti naye ni Yesu, ni nani mwenye tutakuwa nakumbuka mara na mara katika maisha yetu? Na ibada ya jana ilisema tunapofanya meza ya Bwana fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kwa kunikumbuka. Na andiko linasema kumbukeni mke wa nani? Wa Loti. Yesu tutamkumbuka kwa nini? Na mke wa Loti tutamkumbuka kwa nini? Au Yesu alifanya nini ili tumkumbuke? Na mke wa Loti alifanya nini ili tumkumbuke? Ile somo iko kwetu. Ni kwamba unapokumbuka Yesu mara moja unaenumerate kazi zake, unazipanga. Yesu alifanya hiki, Yesu alifanya hiki, alituokoa. Jinsi venye tunajua kumutapa ndani ya adoration. Yesu ulikufa, ulipigiwa mkuki mumbavu yako. Tunasema ile maneno kwake ilikuwa machungu, kwetu inakuwa furaha, inakuwa baraka. Sasa kuna venye Yesu alifanya ili tuweze kumkumbuka. Bibi ya Loti alifanya nini kusudi tumkumbuke? Bibi ya Loti alipokea wajumbe mwenye Mungu anatuma kusema batoke Sodoma, batoke katika uharibifu, dunia inaharibika, wanatafuta kuchoma Sodoma. Yeye aliasi ile maneno. Na njoo andiko la Dimanche lisema iko angalisho sana kwa watu wasiotii, kwa sababu watapata shida katika uasi wao. Mke wa Loti tunamkumbuka kwa ukaidi, kwa uasi yenye alifanya, alipewa konsinye yote kwamba mtoke, ukimbie, uponyeshe uzima wako. Lakini mke wa Loti yeye akumaintenir konte ile consigne. Wanamwambia usigeuke nyuma, yeye akageuka nyuma. Matokeo ilikuwa gani? Alifika kwenye walienda wala alibakilia njiani. Kwa ile mara na mara ukuwe nakumbuka mke wa Loti. Sababu gani? Unaweza kuweka ile maneno na akili. Yesu nani mpaka malaika alimkamatia mkono, lakini mama alikuwa na masikio ngumu. Walimu walishapita mara ngapi hapa kuchukua na ungali wewe ule ule. Tofauti ni gani kati yako na mke wa Loti? Unafikiri Yesu akikuya we na we hautageuka chumvi kweli? We na wewe utafika wale utabakilia mjini. Kumbukeni mke wa Loti. Verset 33 inasema nini?
Verset 33.
Ndiyo.
Kila mtu anayetafuta kuokoa roho yake ataipoteza.
Ndiyo. Kila mwenye anajitahidi kuokoa roho yake mwenyewe ataipoteza.
Toa roho yake ataiponyesha.
Ndiyo.
Ninawaambia ninyi, katika usiku ule watu wawili watakuwa juu ya kitanda kimoja, mmoja Mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
Ninawaambia ninyi, katika usiku ule, Wakiwa kitandani, watu wawili wenyewe watakuwa kitandani, iko tu couple. Me andiko linasema hivi, Yesu anasema mmoja mwale wawili atatwaliwa na mwingine atabakia. Na kisha tukirejea nyuma tunasema kama Yesu atatwala umoja mkuple yenu, Abele, tukikupatia examen unawazaka wewe na bibi nani anaweza enda? Watu wawili watakuwa kukitanda moja, si ni bibi na bwana tu. Umoja anatwaliwa na mwingine anabakia. Ninafikiri macho na akili ya watu, kila mtu anaweza penda ikuwe yeye njoo akuwe wa kutwaliwa. Tuko pamoja? Nani anaweza penda akuwe wa kubakia na mwingine anaenda na Yesu? Mwandre wewe na bwana yako, nani njoo mwenyewe baba baachi. Busiku Yesu alinifunulia maneno fulani katika hii andiko. Ile andiko Yesu akishaileta juu ya makuple, alitafuta kuleta namna ya mtihani yenye inasema katika Yuda tuishindanie imani. Kama ndani ya kuple tutaishi tuko nasema mimi nataka ule umoja mwenye Yesu alisema akuwe mimi. Na Biblia inasema kumbe ule umoja mwenye atatwaliwa kumbe ikuwe mimi. Pale kunakuwa kursa, pale kunakuwa mashindano ya imani. Tutajitahidi, kila mtu anajitahidi kwa upande wake kusudi ule umoja mwenye atatwaliwa ikuwe yeye. Andiko linasema uzima ya milele Yesu alitayarisha iko kwa kila mtu anayefanya nini? Anayeamini. Msitafsiri kwamba uokoke usiokoke huko Yesu atatwalaka tu umoja na mwingine anabaki. Hapana. Alitafuta kutia exercise kwamba ni sharti tushindane. Kwa sababu gani? Nilipata neno moja nishangaza usiku. Alisema mmoja atatwaliwa kukitanda na mwingine atabakia. Ni sharti tuwe katika mashindano. Namna jinsi Yesu alitengeneza wokovu, alitengeneza munamna nyingine yenye haiko msura ya magonjwa yenye naweza kuambukiana. Bwana asifiwe. Hivi usirevense umoja mwenye atatwaliwaka ikuwe wewe. Hivi nahitaji kujitahidi sana kupambana, kupiga vita vya imani, kumbe ule umoja kwake wewe. Bwana naye kwa upande wake akasema vrema, kufuatana na hii andiko, kumbe mwatatwaliwaka ikuwe mie Malonga. Na mama Malonga naye anasema kweli hii andiko umoja atatwaliwaka kumbe akuwe mie. Pale tutakuwa mu mashindanio ya imani. Tutashindana katika imani. Saa ya ibada tutakwenda, saa zote tutaonekana kwa makusanyiko. Andiko likisema neno tutalitekeleza bibi na bwana, kwa sababu wokovu ni ya mtu binafsi. Hata tukumbatiane namna gani na mke wangu, wokovu yangu haiwezi kumwamini. Au kama yeye aliokoka na mimi sikuokoka, Yesu wake hata niamini. Hawezi kuvuka kwa sababu Yesu si magonjwa. Wokovu si magonjwa ya kuambukia. Ingelipasa watu wote wasiingie kanisani, kila mtu anatuma tu ndugu yake, wende chukua hiyo magonjwa, so nafika mkartie mnyumba yetu na tuambukiza mara moja. Lakini wokovu haiko vile. Wokovu inahitaji kila mtu ajisikilie mwenyewe. Chapitre verset 24 34 inasema nini?
Wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
Ndiyo. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Ndiyo.
Watu wawili watakuwa katika shamba, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa.
Aha. Ndiyo.
Wakajibu wakamwambia,
Wanafunzi wakajibu wakamwambia,
pahali gani Bwana?
pahali gani Bwana? Na sie ile wakati tutakuwa wapi Bwana? Ndiyo.
Akawaambia, pahali maiti iko,
Akawaambia nini? Pahali maiti iko,
pale pale mitai watakusanyika.
mahali maiti ilikuwa conclusion ya hii ujumbe ya Yesu Kristo. Wanafunzi walimuuliza. Nilisema hii andiko inatafsiriwa kwa sehemu tatu. Cha kwanza, tunakusanyika mahali kwenye kuko faida. Cha pili, Yesu alileta picha ya mwisho ya dunia. Ya tatu ni kwamba Yesu alikuwa akijibu ulizo ya wanafunzi kwamba sasa saka mwisho inafika, siku mwisho inafika, tutakuwa wapi? Tutajicomporter namna gani?
Ndio Yesu akaleta ulizo jibu, anasema mahali maiti ipo ndiyo tai watakapofanya nini? Watakapokusanyika. Acha niwaambie neno moja. Ukijituma kuamini nabii fulani, uliamini Muhammad atukatale, uliamini Muni atukatale, lakini ujumbe ya asubuhi ya leo, kila mwanamemba siku ya mwisho, kila mwanafunzi ataenda karibu na mwalimu wake. Kila mwanafunzi, kwa sababu Yesu anasema mahali maiti itakuwa pale njo tai watakusanyika. Sasa kila mwanafunzi, kama ulijituma kuamini Muni, utakuwa karibu naye kwenye atakuwa. Kama ulijituma kuamini Muhammad, utakuwa karibu naye kule kwenye tunaendea. Na kama uliamini Yesu Kristo, Biblia inasema Yesu mwenyewe mahali maiti itakuwa pale ndio kwenye tai itafanya nini? Itakusanyika. Tuko na sababu ya kuamini Yesu kwa sababu anatupatia promese, iko ahadi kwamba kwenye atakuwa na ndio na sisi tutakuwa. Bwana asifiwe. Ukiamini Yesu Kristo haupoteze muda yako bure, kwa sababu mwisho itakapofika utakuwa karibu naye. Na andiko nisema ya Yohana, hatutaisoma. Yohana ya kwanza sura 3 shairi la 2 lisema tutakapomuona tutafanana naye, kwa sababu tutamuona kama alivyo. Bwana asifiwe. Uko na sababu ya kuamini Yesu Kristo, kwa sababu ukishaamini Yesu, siku ambayo inakuja uko mbele, ule Yesu hatakufukuza, utakuwa karibu naye. Andiko la mwisho tukimaliza somo ya asubuhi ya leo, wakati Yesu anapotuvuta kwake, atakapoinuliwa juu, atakokota watu, atavuta watu. Baada ya kutuvuta, tunapokea faida hizi. Sasa andiko la mwisho linasema faida gani tunapata katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Tunafaidia nini? Waamuzi sura 14 shairi la 5 hadi 8. Karibu msomaji.
Basi Samsoni na baba yake na mama yake wakashuka kwa Timuna, wakafika kwa mashamba ya mizabibu ya Timuna.
Ndio. Ndio.
Tazama, mwana simba akagurumia.
Ndio.
Roho ya Bwana alikuja kwa nguvu juu yake, akampasua kama alivyoweza kupasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake.
Ndio.
Lakini hakuambia baba yake wala mama yake maneno ambayo alifanya.
Ndio.
Akashuka akazungumza na mwanamke huyu, akampendeza Samsoni sana.
Ndio.
Wakati akarudi kumtwaa, akageuka kando atazame kitumba cha simba, atazama nyuki nyingi na asali ndani ya kitumba cha simba.
Ndio. Ndio.
Kenda akitoa kwa mikono yake, akaondoka akikula, akafika karibu na baba na mama yake, akawapa wakakula.
Samsoni alienda shambani na wazazi wake, yeye alikuwa kando, gisi andiko linasema, alikutana na simba. Akaua ile simba kwa ukimya, wala wazazi wake hawakujua. Wakarudia kumwingine sans trace na wazazi hawajue. Bukisha kucha siku nyingine, Samsoni alishuka kwa ile ile shamba, akatazama kwenye ile maiti ya simba ilikuwa, akaona hako nyuki. Akasema acha nisogelee kwanza. Akakuta ndani ya ile simba manyuki ishatia nyumba yake mule, na ndani ya ile simba muko asali. Na mara moja Samsoni akachukua ile asali, Biblia inasema akapelekea wazazi wake nyumbani, wala hakuwaambia kama ile asali anaitosha wapi. Nilipokuwa niko nasoma hii andiko usiku, sijue nani mwingine hapa muwindaji mwenye ataweza kutudemontre ke kuko siku alisikiaka hii habari wala alishakaona Erieste nyewe wenyewe mnazoea mambo ya pori, ukishakuta nyama ndani yake nyuki tena.
Ilishafaa jambo hili katika ulimwengu wote wenye tunaishi ndani. Mlishasikia ile habari? Tangu ulipozaliwa nyewe wenye mko hapa mnakaa kwenye viti. Wapi mlishasikia tena ile mfano wala ile tendo kubawindaji yote kusema inawezekana tu nyuki ijenge mnyama yenye alishakufa na mnakia tosha hapo asali? Huko mtu alishawahi kusikia vile wala kulokota asali mnyama yenye alishaoza, mnyama ya kufa? Iko mtu mmoja hapa, ba mzee kama mwenye batu bakubwa biko na miaka nyingi. Sio kama ulishasikia siku moja muwindaji alikuwa anapita pita mpori, anakuta nyuki asali mnyama yenye lishakufa. Nikizani nyama ikikufa kisha baada ya siku inaoza na inaharibika, si ni vile? Lakini andiko hili lilitafuta kusema kwamba ilikuwa unabii kwamba siku moja simba ya kabila ya Yuda atakufa, na ndani ya kifo cha Yesu Kristo tutashota mambo matamu. Bwana asifiwe. Ndani ya kifo, ndani ya mauti, Biblia inasema kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yetu. Bwana asifiwe. Ndani ya kufa ya Yesu Kristo tunapata mambo matamu, tunapata uponyaji, tunapata kufunguliwa. Iko mambo matamu yenye ilitabiriwa tangu zamani kwamba simba ya kabila ya Yuda atakufa, na katika maiti yake tutashota mambo mazuri, tutashota uzima. Tuko na sababu ya kuamini Yesu, tuko na sababu ya kumsogelea, kwa sababu ndani ya kifo chake tunapata msamaha wa dhambi. Ndani ya kufa kwa Yesu Kristo tunapata ukombozi. Na kama Mungu alitukubali kwa sababu aliona mauti ya mwana wake, basi Mungu aweze kuwabariki sana.